Nauye, Mheshimiwa mgeni wetu wa heshima, mzee wangu, baba yangu Mzee Kikwete, kaka yangu Mheshimiwa Waziri, kaka yangu Chalamila, Mheshimiwa mkuu wa mkoa na wageni wote waalikwa, habari za jioni. Mabibi na mabwana, ningependa kutambua uwepo wa Shehe Mkuu, kaka yangu Walidi, mwalimu wangu, amekuja kuona kile ambacho tunaenda kudili nacho wanajamii. Karibu sana ndugu zangu wana soka, wana michezo na wasanii wenzangu, special thanks kabisa hizo kwa kuja katika shughuli hii ya jioni ya leo. Makampuni mbalimbali, wazazi na ma CEO, maraisi wa timu za timu za Young African, Azam na Simba Sports Club, kokote alipo atapata hizi salamu, japokuwa hajatokea, mimi nitamwakilisha. Karibuni sana. Video hii mnataka kuiona hapa. Video hii ni ndo safari yangu ya sauti ilipoanza. Mwenyezi Mungu anaumba. Hayo ndiyo, hiyo ilikuwa ni sijui kusema namba moja hata haijatimia, kwa sababu nilikuwa nalia, lakini nilikuwa sijui nalilia nini. Lakini kama mlivyoona kwa ishara ya video, mama yangu yuko pale amekaa, mamangu mzazi alivyowasha redio nikanyamaza. Ukweli wa story ni kwamba mimi wakati niko
Lakini pia tunaye rais wa klabu ya Rais wa klabu ya hiyo hiyo Engineer Hersi, Mhandisi Hersi Said, rais wa klabu ya Young Africans, tuko naye hapa pia usiku wa leo. Lakini kwa mujibu wa ratiba niliyokuwa nayo, kaka umetupungia mkono namna hiyo. Haya, niliambiwa pia CEO wa klabu ya Simba, afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, ndugu yangu Imani Kajula naye angekuwepo. Sijui amefika ama ni bado yuko kwenye dharura. Hajafika. Yuko Tanga eh? Nasikia ilibaki hivi tu, lakini kidogo kidogo. Tunakwenda kwenye jambo ambalo limetukutanisha hapa usiku wa leo, lakini niseme kwanza kwamba support ambayo imekuwa ikionyeshwa kwa mwanamuziki Alikiba tangu ameanza muziki wake mpaka leo, hata wakati ambao aliamua kukaa kimya, imekuwa ni ya hali ya juu, na kutoboa kwenye jambo moja kwa miaka zaidi ya 20, maanake ni 20 jumlisha wiki kadhaa, si jambo la maskhara. Somo ambalo linapatikana hapa ni kwamba inawezekana kumbe kusimamia kwenye unachokiamini, ukaweka nguvu, maarifa, ubunifu kwa muda mrefu na jambo likafanikiwa.
Sawa sawa kabisa. Kwa hiyo leo ni siku special sana kwa Alikiba.
Kwa hiyo
Inatakiwa watu wote leo tumsherekee Alikiba kwa hatua na juhudi mpaka amefika leo hapa miaka 20, lakini miaka 20 ambayo ya mafanikio.
Oh yeah.
Siku zote Alikiba amekuwa yuko on top. Nadhani kwa East Africa hana mpinzani. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu na alikulisherekea leo, na nadhani ni wakati sasa tumkaribishe Alikiba aje mwenye jambo lake ili tuweze kufurahi naye.
Oh yeah. Lakini kabla naomba tujipigie makofi wote kwa support ambayo tumekuwa tukiitoa, lakini tutoe makofi pia kwa Alikiba kumpongeza na kumwongezea nguvu ya kile ambacho anakwenda kukifanya. Ali, naomba nikukumbushe kitu kwamba Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Jakaya wimbo wake pendwa ni Hiba wa Hassan Rehani Bichuka. Kwa hiyo baadaye tutatamani kusikia walau akapela kidogo. Ama mheshimiwa nimekosea? Haya. Kwa sasa naomba tuweke macho kwenye screen zetu. Liko jambo. Tugeuze macho kwenye screen zetu, alafu tuangalie ni nini kinajiri.
Mwaka 1986 ulikuwa ni mwanzo wa sauti. Sauti iliyokuwa na ndoto na matamanio ndani yake. Sauti itiayo furaha na faraja pamoja vile vile na kuburudika. Sauti itiayo moyo wa kuamka tena. Sauti inayochochea ushindi. Ni sauti iliyokuja kuteka hisia za kila rika, maeneo mbalimbali duniani kote. Kwangu mimi, mashabiki ni kiungo muhimu sana katika mafanikio yangu ya muziki. Familia, ndugu, jamaa na marafiki wamekuwa nguzo imara katika kushinda kwangu siku zote. Hata wale ambao walikuwa wakinitilia mashaka, kunipa changamoto za hapa na pale, pia wapo katika safari yangu ya mafanikio. Sisi sote tunaamini kuwa mchezaji mzuri hushinda mechi zake. Timu nzuri huvishwa taji. Usiku huu wa leo sisi sote tutavishwa medali za dhahabu na tutavishwa mataji ya ushindi. Karibu sana sana leo hapa nyumbani.
Haya, makofi. Hii video ambayo imeonyeshwa hapa, ukiangalia kwa macho ya kawaida ya binadamu ya nyama na damu, ni ngumu sana kuelewa ambacho kimeendelea, lakini ukichungulia kwa macho ya kiroho tayari umeshangamua. Imekatika kiandamizi sana.
Sawa sawa kabisa.
Umeelewa? Wewe umeelewa kitu?
Bado ndio maana tunamtaka mwenyewe aje sasa kwa stage.
Bado eh? Haya, Alikiba karibu on stage. Video umemaliza kijanja janja sana. Tunataka tujue ni kitu gani hasa ambacho ulikuwa umelenga kukisema.
Naam.
Ufalme.